Niaje niaje watu wangu mazee. Thank you and welcome back to the channel mazee. Sasa hapa ni Ma one two ma one two tunaangalia. We want to talk about what's going around in our times. Guess what's going around in our times? Your guess is very very good as mine. So mazee, kuna hii kitu imekuwa ikifanyika. Hii area ya Northern Bypass. Jamaa alienda akachukua shamba akagawagawa into 50 by 100, then akaanza kuuza kwa do less than 300K. So mjua catch ilikuwa ni gani hapa? Huyu msee aliamua aende achukue hiyo land then ajenge tu place fiti tu kamoja tu pale. Akishajenga then sasa anagawagawa into small small size, small small size. Alafu sasa kenye ili happen, wakakuja kubomoa hizo area sasa. Nasikia hata kubomoa hii kitu ilikuwa stage managed kila kitu. Wakaingia pale wakabomoa bomoa nini nini. Then na huyu mtu alikuwa anabomolewa mwenye anasema yeye ni anaitwa Jared, my namesake, na nasikia pia alikuwa MCA wa Mathare. Akaenda ikasema ni aje, lazima tubomoe hapa na hakuna kurudishia watu do. Serikali sasa watu wenye walikuwa wamebuy land hapo wameoshwa hivyo. So that's it mazee. Ukitaka kubuy anything just take good, yani kuwa keen. Na mimi naweza advise mazee, kwanza saizi in town, especially here in Nairobi, saizi hakuna place and the surrounding saizi za Kamulu, yani it's just Nairobi and surrounding. Saizi most of the land zenye ziko ni za kuosha. So tena inasema aje, hiyo ikaenda hivyo mazee, watu wamepoteza doa, wameoshwa hivyo na story ikapotea hivyo. Haya, tena tukisonga songa hivi kidogo tunaangalia angalia ni nini, what's popping. Unapata ni aje? Acha tuangalie nini pesa ni ai. So watu wangu, hivyo ndo kuko life inaendelea kusonga. Na pia tukiangalia mazee, tuliona sijui kulikuwa na hii bash ilikuwa imewekwa, sijui ni bash gani mazee. Siku hizi watu wako kwa matope, watu wana dance kwa matope bana. Kwani watu lazima wa attend hizi vitu bana? Mtu ana dance kwa matope bana, si fiti. Sijui ilikuwa inaendelea aje. Wewe ukiona hiyo umeiona, but I will not bring it here with you. So mazee guys, ni hivyo ndo kuko, na pia sisi tunaendelea kusukuma. Tunasukuma hapa day in day out so that we can give you this hata kama bora tuonekane tu hapa that we are doing something. That's the reason why we are here. So wazee, tukisonga songa mbele, ukiangalia what's nini na inasonga pale. Watu wanasema ni aje? Kuna huyu presidential candidate anaitwa the one and only Mr. Maraga. Maraga, mimi kwa venye naona Maraga ni kama yeye anatumika tu na Mr. President who spoil the votes of Kisii region in case they will be Matiang'i kwa ballot. Yeah, that's my view. Because huyu mtu bana naye, okay, anajaribu sana but anafaa kuwa mtu mzuri. Kuna mtu hapo anasema naamka napata Sifuna ameruka kwa Riggy G. So Kenya can push. Nasikia saizi huyo Sifuna mwenye alikuwa, mimi kuna post nilisema Sifuna, Gachagua, nani tena?
Hao watu wote ni watu wamoja. These people work together, man. These people wanatubeba tu fala wote. Ukiangalia tu vizuri utagundua these people, they are there to play with our minds. That's the politics. Because hakuna venye utaamka tu uanze kupinga the sitting president. In most cases haiendingi well. So na nani na authorize the transactions zifanywe is the Mr. President. Unaona? So kama wewe ungekuwa tu mtu wise, ungekuwa tu mtu wise, you go on with your daily works, but immediately unaweka this thing called politics kwa roho, utapotea. Unaona? So hata President Uhuru Kenyatta, former president, na the current president William Ruto ni marafiki aje? These are very very good friends. Unaona? That's why even the sitting president, before he afanye anything, anaenda na seek advice from the former president. And that's the culture. And if those are two friends, and one of the friends is the one funding opposition, eh? What do you think? Si ni two term? Eh. So I've not said it's two term or one term because for me, I know politics is just jokes. These people are there to mess up our minds. Watafika where there is no camera, they will dine, they will say how hey, tulicheza wale watu, but kitu tunajua wewe naye ndio you are our man, ama wewe ndio saizi uko kwa that cheo. So even this Maraga, people will think that wanaweza mvutia. Maraga, mimi kenye najua at personal level, he's being fronted by that president kuchanganya watu. Cause yeye ndo anamfund obviously. Maraga atatoa pesa za kuzunguka nao Kenya mzima. Daily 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 anazunguka akipatana na watu wawili, watu watatu. Unaona? Hakuna. So these people sit somewhere to mess up our minds. So mimi kitu naweza ambia tu watu as my mimi naweza advise wase wangu, just go back to your senses na utulie. Politics si kitu ya kuweka kwa roho. These are the hao watu, they sit somewhere to laugh at us. Ukisema two term wanakuchekelea. Ukisema one term they even laugh more because they know that they have messed up your minds. Whatever they are doing chini ya maji, kama ku grab lands, ku steal from Kenyans and do the weird things. Unaona? They will know. Sisi hatutakuwa sasa tutakuwa tu tuna we think about the politics. So tukisonga songa chini pia, tukitoka nje ya politics, unapata nini tena, nini tena? Hebu niambie ni nini tena? Watu wengine wanasema kazi ni bila break, watu wengine wanasema oh, break lazima ikue, but the way venye nimewambia, we be good. Na ukisema ati sasa wewe ndio unataka kuweka politics kwa roho, wewe weka tu, wewe weka tu. Na pia kuna kitu nimeona mazee leo ina sudden sana. Kuna kijana alikuwa anaishi na mama yake, sijui ni Kware ama ni kwa Mukuru kwa Njenga. Acha niangalie kama ni Mukuru. Mukuru. Kuna boys alikuwa anaishi na mama yake, na yeye alikuwa around 20, 24 years old. So huyu boy ameishi na mama yake wazee. So juu leo, I think ni jana, nasikia ameibia mama yake doo na kumaliza mazee. Na pia kitu mbaya pia, of which I sizi penye nasikia anasema tena alipita pia na madha yake.
Alipita na madha yake akamwibia do na akamuuria. Wase wangu mazee, hiyo tunaelekea wapi kama maboys? Ama generation wanatumia nini yenye si hatukuwaitumia? Unaona? So kijana aliona kuibia mamake do peke yake haiwezi. Lazima afanye nini? Lazima pia mmalize. Of which si kitu poa mazee. So sijui sasa na wamama bana, masingle mothers wanaishi na watoto wao mpaka wakuwa wakubwa hivyo. Unafaa unaambia mtoto akishafika certain age anatoka anaenda kutafuta kwake. Unasikia? Na watoto pia waishi na mabuda zao ndo wajue how things grow mazee. Kama budake ako around, usijifanye ati wewe ndio pro sana wa kuishi na mtoto peke yako, ujiite single mother ama ujiite single father. Yeah mazee, try to be around with your kids because administration start with the family. Unaona, lazima kuwe na president and the deputy president. So shishishie my good people. Cheers for now. See you in the next episode.